Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV.
Karibu tena kwa mara nyingine Fadhaget TV.
Asante, asante, nashukuru sana mtangazaji kwa sababu ni wakati mzuri au ni nafasi ya pekee ambayo nimeweza kuipata tena. Zaidi ya yote, mpenzi mtazamaji, ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, jina langu naitwa Dr. Fadhili Emili kutoka Fadhaget Nutrition Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu, hasa yale yaliyo sugu. Nilizungumza wazi kwamba Fadhaget Nutrition Science tumekuwa tukihusika na kuandaa virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu, hasa yale yaliyo sugu. Tulizungumzia kwa wale ambao wanasumbuliwa na matatizo ya vidonda vya tumbo, matatizo ya kisukari, matatizo katika via vya uzazi, yani afya ya uzazi kwa ujumla wake, ikiwa ni pamoja na akina mama ambao hawashiki ujauzito kwa wakati, akina baba ambao wamekuwa na matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume, matatizo yanayohusishwa na maambukizo katika via vya uzazi kama tulivyozungumzia habari ya UTI sugu, kujikuta mama unawashwa katika via vya uzazi. Wakati fulani kila unapoenda kupima unaambiwa una UTI au unaambiwa una fungus, ambapo vyote tumesema kwamba tumeweza kuandaa virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa namna hiyo, bila kusahau zile tuziitazo dalili za hatari kiafya, kama tulivyozungumzia habari ya miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, wakati fulani kujikuta miguu inavimba na unapobonyeza linabaki shimo kama vile uwezavyo kubonyeza ndizi mbivu. Tukasema kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo hakika ni fani yetu. Leo tutaenda kuzungumzia habari ya vidonda vya tumbo. Mara nyingi watu tumekuwa tukiishi bila kujali afya zetu, pengine ni kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusu afya au kutokuona umuhimu wa afya zetu. Ndiyo maana mtangazaji leo ameweza kuniomba nizungumzie habari ya vidonda vya tumbo na matatizo ya tumbo. Labda pengine kwa wewe ambaye ni msikilizaji mpya, nini maana ya vidonda vya tumbo? Vidonda vya tumbo tunasema kwamba ni mchubuko wa kadri ya nusu sentimita katika habari ya ukuta wa utumbo. Sasa ikiwa umekuwa na mchubuko ambao umekaribia au umekaribiana au umefikia kiasi cha nusu sentimita, tayari tutaingiza katika maradhi au matatizo ya vidonda vya tumbo. Lakini pia vidonda vya tumbo vina vyanzo vingi, vina dalili nyingi na vina aina nyingi pia. Labda tuanze na habari ya aina. Tuna hii aina ya vidonda vya tumbo katika utumbo mkubwa, hiyo wanaita colon ulcers. Tuna aina ya vidonda vya tumbo vinavyokuja katika sehemu ya kumeza, hiyo wanaita oesophagus. Lakini pia tuna aina ya vidonda vya tumbo ambayo inakaa katika karibu na kitovu, ambayo ndizo hizo wanaita peptic ulcers, ambayo inaweza ikaathiri katika sehemu ya kitovu na sehemu ya chembe ya moyo au karibu na sehemu ya kufunga chakula. Watu wa sayansi wanaita sphincter muscles au duodeno au duodenum, ambazo sehemu hizo ndizo wakati fulani zimekuwa ni moja kati ya sehemu maalum ambazo wakati fulani hata kama una vidonda vya tumbo aina hiyo ya colon ulcers, vinaweza ikawa ndizo sehemu pekee zinazoweza kutoa dalili za haraka. Kama tulivyoweza kuzungumzia, moja kati ya dalili kuu ya vidonda vya tumbo ni kujikuta hapa katika sehemu ya chembe ya moyo unapata kiungulia kisicho cha kawaida au panauma. Wakati fulani unakuta maumivu ya hapa chembe ya moyo karibu na kifua yanakuwa yanatokeza mpaka nyuma ya mgongo, usawa huo huo ambapo tulisema kwamba ni moja kati ya dalili ya vidonda vya tumbo. Lakini wakati huo huo, dalili nyingine ya vidonda vya tumbo ni kujikuta haupati choo kwa wakati. Sasa mwingine anakaa hata siku mbili, mwingine anakaa siku tatu hajapata choo, na pengine anapopata choo anapata choo ngumu mithili ya choo ya mbuzi, ambapo nayo pia ni moja kati ya dalili kwamba sasa kuna vidonda vya tumbo. Lakini wakati huo huo mwingine anaanza kujikuta anapohisi njaa, tumbo linaunguruma kwa hali isiyo ya kawaida na linaunguruma kwa sauti. Sasa ukiwa pamoja naye unaweza ukahisi labda amepumua kwa namna fulani, lakini ni tumbo tu linaunguruma kwa sababu halina kitu, yani linahisi njaa. Sasa ni moja pia dalili ya vidonda vya tumbo. Na kwa bahati mbaya, Kama ni mwanamme, linaanza kuambatana na zile dalili za upungufu wa nguvu za kiume. Kama ni mwanamke, linaanza kuambatana na dalili za kupoteza hamu ya tendo la ndoa, ikiwa ni pamoja na kupoteza siku za kike. Sasa zinaweza zikaanza kubadilika badilika, aidha zinawahi au zinachelewa, ambayo kwa kweli nayo bado iko katika dalili za vidonda vya tumbo. Japo pia vidonda vya tumbo kama vimekuathiri vizuri au vimekuathiri sana, vinaweza vikakusababishia kutokushika ujauzito kwa wakati. Lakini dalili nyingine ya vidonda vya tumbo ni hii kujikuta unapokula chakula, basi ndani ya dakika 3 mpaka dakika 5 au wengine hata 10 unazifikia kwa maumivu makali sana ya tumbo, na wakati fulani unahisi kama vitu vinachoma choma. Sasa mwingine ataanza kuhisi kama namna ya mishale tumboni na inamfanya anapata jasho kali. Mwingine anajikuta mpaka anajuta kwa nini amekula, lakini mwisho wa siku inakuwa ni dalili ya vidonda vya tumbo.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.